Mkurugenzi wa Kingo Property Limited, hebu nakuomba kidogo tuje tupate salamu kutoka Kingo Property Limited. Naomba tukae kimya kidogo. Huyu mkurugenzi kwanza ana tasbihi kubwa, na akija shughulini unajua kabisa huyu mkurugenzi. Na kuomba hapa uje uongee kama mkurugenzi, usiongee kama shekhe. Ehe. Hebu onyesha kwamba yeye mkurugenzi basi. Asante. Najua huyu jamani. Kingo Property Limited. Hatari leo, kazi mnayo, asikuwa na nauli anione. Haya, ongea kama Kingo Property. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. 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 Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in kuntu fi ni'mati fala. Ukipata heshima itunze, ukipata neema ilinde, ukipewa kiwanja na wakwe zako usijenge. Baba mkwe akikupa kiwanja usijenge. Kiwanja hicho ukikijenga huwezi kuja kuishi na mke mwingine katika nyumba hiyo, na ukitoa talaka utahama wewe. Ukipata nafasi ya kutuelewa una shida. Pamoja na neema uliopewa kubwa, lakini neema hiyo bado uitumii. Mungu kajalia akakupa masikio mawili ili usikie vizuri. Mdomo ni mmoja tu, lakini masikio mawili na macho mawili. Kadiri miji inavyobadilika, wewe akili yako haibadiliki. Badilisha akili. Kuna wakati patahitajika kuchemshwa nyungu. Nyungu haichemshwi nyumba ya kupanga. Wakati ule sasa wa kuugua kwa kaka yangu umekwisha. Uende ukaugue nyumbani kwako na watoto wako. Mzalamu ulonga mkono na paja lake. Kaa na watoto wako, unaongeza ugeni kwa ndugu zako, udugu ule umekwisha. Kuwa na kwako, na kwako si mbali. Na leo nimetulia, Nimechukua vitu kwa Sheikh Mwala. Ifikie wakati tunazungumza maneno mengi kila siku, lakini bado hatujaeleweka. Pamoja na kuwa na masikio mawili, mnatuona tunakuja kuchekesha. Hapana, hii ni neema imekuja kwenu, itumieni. Tuondokane na mawazo ya zamani kwamba msikiti ni siku ya mita 200, siku ya mita 300. Kwa nini hatuna misikiti ya eka 10, eka 5, eka 7? Kwa nini hatuna maeneo hayo makubwa sisi? Na mashamba haya yanauzwa bei nafuu. Tuwe na malengo ya muda mrefu kama ya wanasiasa. Miaka miwili anaanzisha ligi ya mpira mtaani, watu wamfahamu. Miaka 5 anagombea uongozi, ile miwili na hii mitano, jumla ngapi? 7. Hiyo 7, hiyo sehemu ambayo wewe umeinunua leo hii shilingi 600,000, pata kwa 600,000. Kuna wakati utatamani kitu cha kuuza ili ujinusuru. Sasa hivi nikikwambia nunua kiwanja shilingi 600,000, unaniona kama mimi sina akili timamu. Na kusudia huku nyumbani ndo kwetu. Tunapo sehemu nyingi pa kusemea, tusemi huko. Nasema kwa tunasemea hapa kwa wenzetu, tunajuana wenyewe kwa wenyewe. Ifike mahala uwe na kwako. Dini ni muamala. Ha? Dini ni muamala. Lakini unashindwa kuongeza mke kwa sababu nini? Wageni wameongezeka, familia ya mkeo wako pale, huyo mke mdogo unamweka Nenda kachukue mwanao. Bibi halei mtoto, bibi anafuga. Nenda kachukue mwanao, bibi halei mtoto, bibi anafuga. Bibi akirudi mizunguko yake saa 12 jioni anauliza fulani yuko wapi? Hajui mchana ameshinda kwa nani, hajui mchana amekula wapi. Leo mtu mmoja kanipa neno moja, elimu ile nilikuwa sina. Kumbe ukikaa ukweni ili wakwe zako wapate kuzungumza, wewe uwe haupo, kwa sababu wakwe zako wanakuona wewe ni mtu baki, na kama mipango yako migumu utachanga kuni. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, huyo ni mkurugenzi wa Kingo Property Limited, wadau wetu hao. Kuna vipeperushi vinapita, ukitaka kiwanja basi waone maelekezo yapo. Tutambue uwepo wa Sheikh Rajab Chan, naye tunaye. Kuna mtu mmoja Nuri, kaeni vizuri. Kuna mtu mmoja Sheikh Muharram alisema aombewe dua sana, naye tutambue uwepo wake. Daktari Baruku, hebu simama wakuone. Mashekhe wapo wakubwa wakubwa. Mimi napenda sana kufuata amri za mashekhe wanaposema. Wazee wangu, huyu kijana ni daktari bingwa, yupo katika hospitali yetu ya mkoa wa Temeke. Tunaomba dua zenu kwa sababu ni kijana wa madrasa hizi za Mtoni na ni zao la Mtoni. Yupo pale, Allah ampe taufiki katika kazi yake. Kijana wa Shiraha. Nuri.
Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.